Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na maswali yenu, na leo swali la kwanza linasema, nilikuwa na swali, mtu akiwa siku zake anaweza kuingia Raudhwa? Kwa hakika sijui kwamba hivi ulivyouliza ndivyo ulivyokusudia au umekusudia anaweza kuingia itikafu. Ama Raudhwa unakusudia ile ya Madina ni sehemu ya msikiti tabani, ni msikiti upite ndio ufike katika Raudhwa, na Raudhwa yenyewe ni sehemu ya msikiti. Na mtu mwenye hali kama hiyo, mwenye janaba au mwenye hedhi, mwenye nifasi, haruhusiwi kuingia katika msikiti, kwa hivyo hatoingia. Lakini sidhani kama unakusudia hivyo, nadhani unakusudia anaweza kuingia itikafu. Kwa hakika masala ina khilafu pande nyingi. Pande ya kwanza, mwanamke kwamba itikafu, wengine wanasema haiwi isipokuwa katika msikiti, lazima katika msikiti. Lakini maulama wengine wengi pia wapo wameruhusu mwanamke kufanya itikafu nyumbani kwake vile vile. Mwanamume hakuna njia isipokuwa msikitini, lakini mwanamke wamemruhusu afanye itikafu nyumbani kwake, lakini huyu katika siku zake. Kwa hivyo ikiwa atachukua kauli hiyo akafanya itikafu katika nyumbani kwake, ina maana atakaa kumtaja Mwenyezi Mungu tu, hatosoma Qur'ani wala hatosali wala hatofunga. Na wengine ndio wanaona kwamba hiyo itikafu pia kwa namna hiyo haiwi, kwa sababu wanaona sharti ya itikafu ipatikane kufunga. Kwa hivyo ni masala na khilafu, eh? Lakini kwa hali yote, kwa mwenyewe atakaa pahala amtaji Mwenyezi Mungu, hakuna ubaya, lakini nyumbani kwake, hatoingia msikitini pasi na kusali na pasi na kufunga na kusoma Qur'ani. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.